Fursa nzuri tunakutana katika uchambuzi wa magazeti ya michezo siku ya leo, ukiwa na mwanamichezo Frank Charles Gibebe ndani ya Kabumbu TZ. Karibu sana tuweze kuwa sambamba mwanzo mpaka mwisho. Magazeti nilionayo na gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Bingwa Unalikosaje na gazeti la Sport Leo, gazeti la Jangwani sambamba na gazeti la Burudani. Moja kwa moja uchambuzi wetu unaanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wa mbele habari kubwa ni wachezaji wote Simba wabadilishiwa msosi, Tambwe afichwe kuelekea mpambano dhidi ya watani zao Simba. Haya, Simba mmemsikia Mboto huko. Habari hii katika gazeti la Mwanaspoti. Ishu nzima ya ngoma ya fichuka, Masogange aiwai Yanga Taifa. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Tujaribu kutazama kurasa za ndani, ambapo nijaribu kuangalia ukurasa wa pili na watatu ni kuelekea mtanange wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Young African. Tunawapiga tatu safi mororo. Haya, ishu nzima ya ngoma kuikacha Simba. Habari nyingine nasema Tambwe afichwe. Huku ukurasa wa pili kwenye dakika 90 wachezaji wote Simba wachenjiwa msosi. Hisa zanukia Singida United, Yanga kuifuta Simba. Nisome habari ambayo nasema Yanga kuifuta Simba. Mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Salum Mkemi alisema kuwa amepewa salamu kutoka kwa wachezaji na viongozi walio kwenye kambi ya timu hiyo kuwa na morali ya hali ya juu na wanatambua ukubwa wa mechi hiyo. Simba wamekuwa na maneno mengi kuelekea mchezo huo siku ya Jumamosi kuwa lazima watatufunga, na sisi tulikuwa tumekaa kimya na kuwasikiliza. Sasa wachezaji na viongozi wa Yanga baada ya kuona hayo maneno yamezidi kuwa mengi, tunasema kwamba tutawafunga magoli mengi tena kipindi cha kwanza na hawataweza kurudi tena uwanjani kumaliza kipindi cha pili. Maneno ya mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga. Wakongwe wabaki Lipuli, ukurasa wa pili na watatu katika gazeti la Mwanaspoti ambapo kuna mastori kemkem ya kimichezo. Ukurasa wa sita ni maoni ya mhariri ambapo anasema kambi za kishabiki Simba Yanga hadi lini? Upande wa gazeti la Mwanaspoti. Tunaweka nukta baada ya gazeti la Mwanaspoti, tunatazama gazeti la Bingwa unalikosaje, ambapo ukurasa wa mbele mastori ya kimichezo kitaifa, habari kubwa inasema Simba versus Yanga, waamuzi pesa, mabao pesa, ushindi pesa. Wakati habari nyingine, Masogange Wema wakutana Kisutu, clean sheet zampa jeuri Dida. Habari nyingine ni Juventus ya shinda, Resa yapigwa, Man United yatinga 16 bora Ulaya. Tutazame pia kwa undani kurasa za ndani, ambapo ukurasa wa tatu ni angalizo Banda Tambwe usirudie ujanja, Tambwe asirudie ujanja wake. Mwamuzi Yanga Simba apewa gari maalum. Ngoma rasmi kutoivaa Simba. Mtibwa wa hapa kuingoa Azam FA Cup. Kaseja mchezaji bora wa Januari. Kipa mkongwe nchini Juma Kaseja anayecheza Kagera Sugar ametangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa mwezi Januari mwaka huu baada ya kuwashinda wachezaji Mbaraka Yusufu wa timu hiyo na Jamari Sud wa Toto Africans. Akizungumza jana, ofisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas alisema Kaseja amechaguliwa kutokana na kuisaidia timu yake kushinda michezo yote mitatu waliocheza kipindi hicho. Ukurasa wa tano, Mo Matumla atoka Moi. Simba na Yanga, Simba atia neno zito Yanga Sports Club. Rafaeli nipo tayari kukipiga Yanga. Ufa kuwapiga msasa waamuzi. Wakati semina waamuzi kikapu kufungwa. Hili ni gazeti la Dimba katika mastori ya kimichezo kitaifa. Tunahamia katika gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho, ambapo katika gazeti hili la Sport Leo mwanzo mwisho habari kubwa ni Masogange koltini tuhuma za unga watanyooka, ni kuelekea mpambano wa watani wa jadi, nyota 10 waliosajiliwa bure na kung'ara, mwamuzi chipkizi kuziamua Simba na Yanga, utani wa zamani Simba Yanga ulikuwa raha sana. Gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho. Kwa undani ukurasa wa tatu, mwamuzi Simba Yanga huyo hapa.
Masogange koltini kwa dawa za kulevya. Ajib awapa somo wenzake. Kaseja mchezaji bora Januari. Hili ni gazeti la Sport Leo mwanzo mwisho katika mastori ya kimichezo kitaifa. Tuelekee katika wasaa wa gazeti la burudani ambapo tunatazama katika gazeti hili ukurasa wa mbele, dawa za kulevya, Masogange Wema uso kwa uso kizimbani, apigwe, ni kuelekea mchezo wa watani wa jadi. Wakati meneja Simba Yanga wapigwa stopu, Wachina wampania Rooney. Ni gazeti la burudani. Tusogee kwa undani ambapo ukurasa wa 3, msikie Mavugo, TFF yaonya, Simba hawana sharubu, Mkwasa ashtuka, mameneja Simba Yanga wapigwa stop. Nikusomea habari ambayo imesema TFF yaonya. Shirikisho la soka Tanzania TFF limewataka wanachama na wapenzi wa soka watakaofika uwanja wa Taifa Dar es Salaam kuangalia mpambano kati ya Simba na Yanga kuepuka kununua tiketi kwa mtandao wa walanguzi, kwani huenda wakakumbana na mkono wa sheria. Tahadhari hiyo imetolewa jana na ofisa habari wa TFF Alfred Lucas wakati akizungumza na gazeti la burudani kwamba wamegundua wapo baadhi ya watu wamekuwa na tabia ya kuuza kadi za Selcom kwa shilingi 3,500. Kilomoni tutampiga pembe Akilimali. Haya, wazee wa timu hizi nao wanazidi kuzungumza kuelekea mtanange huo. Tunamaliza masuala ya kimichezo kitaifa na gazeti la Jangwani, ambapo gazeti hili habari kubwa inasema msing'oe viti tena, Tambwe ni yule yule, Rooney ruksa kuondoka Man United, Omog achachawa ni kisu tu Jumamosi, mwamuzi wa Simba Yanga huyu hapa, haya lazima yatokee Simba na Yanga. Ni gazeti la Jangwani kwa undani pia nalo ukurasa wa 3, Omog achachawa na Yanga, Mwambusi tumejiandaa vizuri, serikali yatoa neno kwa mwamuzi, timu ya Samatta ya banwa. Haya yalikuwa mastori ya kimichezo katika anga la kitaifa kwa magazeti ambayo yameweza kunifikia. Niamie upande wa habari za michezo kimataifa, ambapo nikianza na gazeti la Jangwani, habari kubwa kimataifa nasema Mourinho, Rooney anaweza kuondoka Man United. Hili ni gazeti la Jangwani. Upande wa burudani kimataifa, habari kubwa ni anasepa Rooney huyo China, Messi amteka kocha Brazili, Giggs makocha wageni wamezidi EPL. Gazeti la burudani. Upande wa Sport Leo katika zile habari za michezo kimataifa, habari kubwa ni Man United na benchi kali zaidi FA, kipa aliyekula wakati wa mechi aachia ngazi. Hili ni gazeti la Sport Leo. Upande wa bingwa na likosaje wasawa mastori ya kimichezo kimataifa, habari kubwa ni watajuta, Guardiola apania kuiangamiza Monaco kwao, asema lazima waoge mvua ya mabao. Hazard aridhishwa na mwenendo wake msimu huu. Wayne Rooney kutua China wiki ijayo? Hilo ni swali katika gazeti la Bingwa unalikosaje. Tunamaliza upande wa habari za michezo kimataifa na gazeti la Mwanaspoti, ambapo nikijaribu kutazama ule ukurasa wa michezo kimataifa, kiboko yao mabao ya Man City Monaco yavunja rekodi mzee. Haya, nisogee ndani gazeti hili la Mwanaspoti kutazama upande wa habari za michezo kimataifa. Wewe nasema du Maradona hazeeki tu jamani, kweli pesa noma inaleta jeuri. Wakati habari nyingine kimataifa ni wavamizi walikuwa na kazi zao kabla ya kupata majina kwenye soka. Kuna uchambuzi mkubwa hapa unajaribu kuzungumzia, na kuna habari mbalimbali na makala za kimataifa. Naam, mtazamaji, hivi ndivyo ninavyohitimisha uchambuzi wa magazeti ya leo, ambapo nilikuwa na gazeti la Mwanasport, gazeti la Bingwa na Likosaje, gazeti la Sports Starehe, gazeti la Burudani sambamba na gazeti la Jangwani. Kumbuka mwenyeji wako alikuwa Frank Charles Gibebe, na kutakia siku nzuri isiyokuwa na bugdha ndani yake. Kesho pia tutakutana kwa mengi ya kimichezo. Asante na kwa heri.